Kumekuwa na stori ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kumfukuza kocha Miguel Gamondi baada ya kufungwa na klabu ya Tabora United, ule mchezo ambao uliisha kwa Tabora United kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya klabu ya Yanga. Sasa unaambiwa uongozi wa klabu ya Yanga haujamfuta kazi Miguel Gamondi, bali umemshauri Gamondi na benchi lake la ufundi. Uongozi wa klabu ya Yanga baada ya kufungwa katika mechi dhidi ya Tabora United walikaa kikao ambacho kinaelezwa ni kikao cha kawaida kwao kuzungumza baada ya kila mechi. Kutokana na mazingira waliojiwekea mara zote huwa wanatumia usafiri mmoja kuwatoa Salamanda Tower au pale Serena Hotel hadi uwanjani na wao kuacha usafiri wao pale. Hivyo lazima warudi pale kuchukua usafiri wao kila mmoja. Inaeleza kuwa baada ya kichapo dhidi ya Tabora United ilibidi wafanye kikao kujadili walichokiona na ni nini kifanyike na wao kutoa maagizo na wahusika kutekeleza. Miongoni mwa kilichojadiliwa ni nafasi ya mlinzi wa kulia wa klabu ya Yanga Kibwana Shomari, pale anapokosekana ya Okwasi basi atumike, kwani yeye ni mlinzi halisi wa nafasi ya mlinzi wa kulia. Kikao hicho kilitumia muda huo kulishauri benchi lao la ufundi kuwatumia wachezaji kwenye nafasi zao asilia pale inapobidi, kama ilivyo kwa Kibwana Shomari ambaye amekuwa na wakati mgumu wa kutokupata nafasi katika kikosi cha klabu ya Yanga. Inaelezwa kuwa benchi la ufundi limeshauriwa na wanaamini watafanyia kazi mambo mbalimbali walioshauriwa kabla ya kuvaana na Al Hilal ya nchini Sudan katika mchezo wa hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kikao kilifanyika Salamanda Tower na baada ya hapo waliandaliwa chakula cha usiku nyumbani kwa Rais Engineer Hersi Said. Hiyo ndo ripoti ya kikao cha siri kilichofanyika katika klabu ya Yanga. Ni upi mtazamo wako juu ya haya yaliyojadiliwa katika kikao hicho? Naomba kuona komenti yako hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.